Ee Mungu, kwa njia ya fumbo la sherehe ya leo unalitakatifuza kanisa lako lote lililoenea katika kila kabila na taifa. Umimine vipaji vya Roho Mtakatifu katika ulimwengu wote, na yale yaliyotendwa kwa neema yako mwanzoni mwa kuihubiri Injili uyaeneze pia sasa mioyoni mwa waamini. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza, somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 11. Nayo inasema: hapo ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, waliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakakaa Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libia karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana.
Yangu umhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vitu vyote. Dunia imejaa mali zako. Hao wote wanakungoja wewe, uwape chakula chao kwa wakati wake. Wewe huwapa hao wanakiokota, wewe waukunjua mkono wako. Wao wanashiba mema, wanashiba. Wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika. Waiondoa pumzi yao, wanakufa, na kuyarudia mavumbi yao. Waipeleka roho yako, wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Somo la pili. Somo katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo wa Wakorinto. Wakorinto sura ya 12 aya ya 3b hadi ya 7 na aya ya 12 hadi ya 13. Hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufidiana. Maana kwa vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, na mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo, kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa, kila mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Neno la Mungu.
Mapendo yako, tuwatie mapendo yako. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokusanyika wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawanyoshea mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wataondolewa, nao wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana.